Karibu mpenzi mtazamaji katika Hatua Session. Nikukaribishe ili tuweze kwa kujadiliana kwa pamoja kuhusiana na swala la malezi, nafasi ya mzazi na mwalimu katika malezi. Kwa mfano, ni wakati gani mzazi anakuwa mwalimu na ni wakati gani mwalimu anakuwa mzazi? Katika kufikiria na kutafakari kujadiliana mada hii, tutakuwa na Mr. Fanuel Nyama. Unafikiri Mr. Fanuel, ni wakati gani mzazi anakuwa kama mwalimu kwa mtoto wake?
Ni swala la malezi katika ukimhusisha mwalimu na mwalimu na mzazi ni swala mtambuka. Ninaposema ni swala mtambuka ni kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kinabeba umuhimu mkubwa sana katika kumlea mtoto mdogo na kumkuza katika jamii, katika mfumo wa elimu. Mzazi ana nafasi yake, mwalimu ana nafasi yake. Kwa upande ukiangalia, mzazi ana majukumu mengi. Kwanza, mzazi nje na tu kuwa ni mzazi wa mtoto, yeye pia ni mwalimu wa nyumbani. Kwa maana hiyo tunataka kusema kwamba shule ya kwanza ambayo mtoto anaanza kuiona kabla hajapata umri wa kufikiria kwamba kuna majengo ambayo yanaitwa shule ni nyumbani pale kwake. Namna anavyojifunza mama anafanya nini, baba anafanya nini, dada anafanya nini, ndugu yangu anafanya nini ambaye anaishi katika mazingira haya, au jamii inafanya nini ile ambayo imemzunguka. Kwa hiyo mzazi ni mtu ambaye anakuwa anamuelekeza nini kinachofanyika hapa, hiki ni sahihi, hiki si sahihi. Nadhani unaweza kukumbuka ukiwa mdogo, mzazi wako akiona unakosea kufanya kitu fulani anakukanya, acha. Ile ni shule. Anakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, hii ni tabia njema, hiyo ndio shule. Kwa hiyo mzazi ndio mwalimu wa kwanza kabisa, na nafasi yake inachukua msingi kabisa wa malezi ya mtoto ambaye atatengeneza character au tabia ambayo itamfanya yeye kukua kufikia mtu wa aina fulani.
Ya, naweza kuongezea hapo kwamba mzazi ndio ana jukumu la kwanza la kuanza kumtrain mtoto. Kwa mfano, namna ya kula, unatafunaje chakula? Kumguide mtoto kwamba unapokuwa na chakula mdomoni si busara kuzungumza. Kwa hiyo anaanza kujifunza tangu akiwa nyumbani, kuamkia wakubwa, kuamkia, kupokea wageni, kuwakaribisha wageni nyumbani. Kwa hiyo ni mambo ambayo anakuwa anajifunza pale nyumbani. Kwa hiyo tunaona wazi na tunakubaliana pamoja kwamba katika kuyatengeneza yote hayo, pale mzazi anakuwa anafanya jukumu la ualimu kwa mtoto, kumfundisha mtoto. Na nyumbani pia mtoto bado anakuwa anajifunza namna ya kushirikiana na wengine. Kwa mfano, kunakuwa kuna ndugu waliozaliwa nao tumbo moja, lakini kuna ndugu wengine ambao wanakuja pale, kwa mfano watoto wa baba mkubwa, baba mdogo, binamu, lakini pia kuna majirani. Kwa hiyo anakuwa anajifunza namna ya kuhusiana na wengine kwa kuangalia wale wa pale nyumbani kwao, ikiwa ni pamoja na wazazi wanavyohusiana na wengine, pia ikiwa ni pamoja na majirani. Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kwamba mzazi ni mwalimu wa kwanza kwa mtoto. Lakini pia katika mazingira ya shule, walimu jukumu lao kubwa ni kuwafundisha watoto taaluma, ile academic issues. Lakini kuna mazingira yanajitokeza shuleni. Kwa mfano, mtoto anapokuwa amemtukana mwenzake au amepigana na mwenzake shuleni, pale mwalimu anaingia kwenye jukumu la mzazi, kwa sababu pale hafundishi tena masomo ya taaluma, anaanza kumfundisha mtoto maadili kwamba kutukana sio tabia nzuri, kupigana sio tabia nzuri. Kwa hiyo unaona ni nafasi ambazo zinakaribiana sana na zinafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana. Kwa hiyo ni vizuri wazazi na walimu tukawa na ushirikiano wa karibu sana kwa ajili ya kuwatengeneza watoto wetu na kuwafanya kuwa raia wema hapo baadaye.
Nimependa sana ulipoongea nafasi ya mzazi, lakini pia najaribu kufikiria katika namna ya pili kwa mapana zaidi. Unajaribu kufikiria, tunasema nyumbani, nyumba ni shule. Mtoto anatokea shuleni anaenda kwenye shule ambayo ni formal education. Tunaenda kuangalia hawa watoto tunaokuja kuwapokea katika mazingira ya shule, maana yake tumewakusanya watoto waliotoka shule mbalimbali, shule ya familia ya mzee fulani, shule ya familia ya mzee fulani. Kwa hiyo kazi ya mwalimu yeye ni kujaribu kuunganisha hizi tabia kwa pamoja ziweze kufikia lengo moja ambao ni elimu bora. Lakini tunaangalia pia nafasi ya mwalimu. Mwalimu yeye ni kama referee katika mchezo. Yeye anaenda kuangalia mtoto anatakiwa kufanya nini ili aweze kufikia hapa, anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa nafasi moja au kwa namna moja au nyingine, katika hatua moja, mzazi ni mwalimu na mwalimu ni mzazi.
Tunakushukuru mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi katika Hatua Series. Tunakukaribisha katika kipindi kinachofuata. Asante.